Pale mbele nafikiri unamuona vizuri kabisa.
Na kavaa.
Kuna vitu vinaendelea, ile issue unaweza ukaizungumziaje hivi mkubwa?
Mimi naweza kusema kuna wakati natakiwa Ronaldo akubali. Umenielewa? Kama ulishakuwa, kuna msemo wangu watu waga nawaambia, kama haujawahi kuwa tajiri usikate tamaa kwa sababu riziki yako ipo. Lakini kama ulishawahi kuwa tajiri ukaporomoka, sijui unanielewa, hauwezi tena kuja kuwa tajiri.
Yeah.
Unaweza ukawa tajiri lakini kwa kazi sana na sio kwa watu ambao wanakuzunguka, labda uende sehemu nyingine. Kwa hiyo Ronaldo aende tu sasa hivi Marekani au China akachukue hela zake basi. Lakini haya mambo mengine huku yani ingekuwa kama ni bora hivyo yasingetokea haya.
Anapiga zoezi Coast B sasa hivi.
Kwani wakati wake ilikuwaje?
Yeah.
Ilikuwa noma.
Una cha kuongezea kwenye hapo bora?
Kwenye option hiyo ambayo amesema ni kuporomoka, sidhani kama Ronaldo ameporomoka. Nafikiri labda amefikia ukomo, umri labda, au ameporomoka.
Kaka ndo kuporomoka. Yaani kuporomoka ndo huko kaka.
Mbona unanisaidia mkubwa?
Mm.
Yani hauwezi kuendana na ile kasi ya watu.
Yeah, sure.
Sema ni msanii wa mpira. Watu waende wakamsupport Luta bana leo.
Basi Foby. Okay, Foby, kwa sababu tumezungumzia mambo ya mpira, hatujajua wewe ni shabiki wa timu gani kibongobongo?
Kaka mimi ukiona nashabikia timu basi ujue inajua mpira, ina historia nzuri.
Eh.
Nakumbuka mimi dream yangu ya kwanza nitoe brief kidogo. Dream yangu ya kwanza ni mpira wa miguu. Kwa sababu baba yangu soka, ila muziki nimemfuata mama yangu.
Yeah.
Umenielewa? Kwa sababu nilivunjika vibaya sana mguu wangu na nimevunjikia Yanga B. Umenielewa? Kwa hiyo nilivyovunjika, nilivunjika sehemu mbaya, nikaona niachane na mpira kwa sababu stejini mimi nikisimama siwezi kuumia kama ninavyoumia uwanjani. Labda niwaudhi mashabiki na kwa sauti na uandishi huu namuudhi shabiki gani. Kwa hiyo nikaona ni base tu kwenye muziki, niachane na mpira. Kwa hiyo mimi nashabikia Barcelona na Yanga.
Vipi hapo pazito?
Hani sawa?
Mm.
Sio option.
Ah, ni sawa kabisa.
Luta
Bana Man U na Barca.
Naona sasa.
Na
na Barcelona.
Ya, alafu Simba.
Naona sasa.
Yaani kuna sehemu anaharibu, umeelewa?
Ujue.
Hauwezi eti hauwezi kushabikia Barcelona, ushabikie Man U, ushabikie na Simba, eti sasa ndo nini sasa?
Luta kama unatuokota hivi. Hauwezi kutokota kirahisi hivyo. Ndio maana Foby tuliona pia kuna issue ambayo aliweza kuiandika kwenye mitandao ya kijamii, sababu leo Kanuti yuko pale na DJ Tony.
mm.
Niliona ile tweet ambayo mzazi uliweza kuitweet kwamba kuhusiana na michongo ya ma DJ.
Yeah.
Kuna zile ngoma ambazo zimekalilika sana. Kuna ile ya dini na kuna ya Breezy. Hivi ni combo.
Yeah.
Tunawaambiaje hawa Kanuti na Tony leo pale Savannah Pub kwanza?
Kitu ambacho mimi unajua umeona kama hiyo umeikumbusha watu wengi sana walidisi. Umenielewa? Na ndio maana nimekuambia mimi ni mkombozi. Yaani kwenye Bongo Flava mimi ni mkombozi. Kwenye Ukristo yupo Yesu, kwenye Uislamu Mtume Muhammad. Kwenye Bongo Flava hakuna dini, lakini mimi ni mkombozi wa Bongo Flava. Naongeaga vitu ambavyo inatakiwa uwe na akili sana kufikiria. Umenielewa? Lakini ovyo ovyo ukiwa mnafiki na ufikirii sana huwezi kupata kitu kama hicho. Umenielewa?
Yeah.
Ukiangalia kiukweli, lakini sije nikapigwa chupa kama DJ yupo. Ukiangalia kiukweli, kiuhalisia, hakuna DJ, kuna mtindo wa kuigana na tuache.
Yeah. Mm.
Hakuna DJ ambaye ataingia club hatopiga yeah ya Chris Brown kwa ajili ya kupata vibe, au wale mahyper atakwambia DJ nipigie hiyo, umenielewa? So mahyper na ma DJ wanashirikiana kupeleka hizi nyimbo na zile mbili za dini. Kuna ngoma kibao, kuna ngoma ya Shaggy moja hivi Fly High inaendana na hiyo ya Chris Brown. Kwa nini usianzishe hii ya Shaggy? Kila DJ anataka aende huko, kwa nini usianzishe kitu chako? Kitu kingine cha extra cha kuongezea kwenye muziki ni kwamba DJ unaweza kufanya muziki ukahiti au presenter.
Yeah.
Umenielewa? Lakini DJ anasubiri ngoma iliyohiti au ambayo yani sijui imefanyeje huku ndo yeye aipige. Hapana, kama DJ andaa utaratibu wako. Huko kwenye bar fulani unapiga wewe ni umeajiliwa hapo au club fulani, si ndio?
Yeah.
Una uwezo wewe kwa sababu ni una convincing power ya kuwa convince watu waweze kupenda wimbo wa Luta mpya.
Yeah.
Kila ikifika wakati fulani, bana bwana la Luta ili hapa. Gang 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 gang. Umenielewa? Unaifanya ngoma ina hiti, alafu unapata sifa. Sio kila ngoma iliyo hiti ndo wewe uipige.
Oh yeah. Na wale wa South inabidi tuwache kidogo wale.
Amapiano tuziache. Mtu mpaka afu mimi jamani.
Nazungumzia kwenye mambo ya video.
Yani unaona kuna vitu viwili, kuna vitu viwili, kuna vitu viwili.
Na kurudisha na kuleta kwenye video pale tuache wale.
Sema leo interview ya Luta, lakini mimi naongea basi.
Sawa, bado tuna muda.
Sema kwa sababu sawa.
Luta tulikopo naye jana pia.
Tuna muda mwingi sana, yeah, tuna muda mwingi.
Sawa. Sawa. Kuna hayo mambo mawili. Umeniambia hayo mambo ya mapiano, wewe ulikuwa unaulizia habari ya video, si ndio?
Mimi nazungumzia machupa, yeah.
Hashtag tuipumzishe South Africa.
Yeah.
Kila msanii akitaka kutoka, kila msanii akienda kupumzika, ni wote wanaenda South Africa. Watu wanajitetea kwamba gharama nafuu, wanapata sijui nini. Lakini sisi tunajitangazaga, tuna post, tuna majumba makali, tuna hela. Kwa nini tusizitumie hizo hela kwenda nchi zingine? Sijui unanielewa? Yaani ni akili ndogo sana. Watu wasiseme South Africa kuna unafuu, kuna nini. Mbona wenzetu wanashuti maeneo mengine? Nenda Italy kashuti.
Yeah.
Nenda Msumbiji katafute mazingira mapya. Na cha ajabu kingine, unaenda South Africa, unarudi unatuletea video ambayo mtu ameshuti kama Kariakoo au Posta. Mazingira yale yale, idea moja, the same ideas ambazo wanazitengeneza. Idea, yani mimi watanichukia sana, lakini sitoogopa kusema hicho kitu. Tunakuja kwenye upande wa mapiano. Mziki sio wetu. Kama tulikuwa tunafuata trend ule mziki, tulishafuata trend umeenda pap, mwisho wa siku hebu tuuache, tufanye mziki wetu sisi tuupeleke. Kitu ambacho watu hawatujui, miziki ya kwetu sisi kule mbele haipigwi, lakini sisi tunazipeleka, rank ya muziki inapanda ya kwa wao. Niliwahi kuwaambia.
Yeah.
Tumtolee mfano Harmonize, Marioo, sijui wao si wanafanya mziki wa mapiano. Ukienda South Africa au ukienda nchi nyingine, achana na South Africa ndo kwenye mapiano. Ukienda Marekani wanajua mapiano inatokea wapi? South Africa. Kwa hiyo wewe Omari au wewe Rajabu unavoimba hizi ya mapiano, ukienda kwenye renki pale watu watasema ni mziki wa wapi? South Africa. Hatosema wa Tanzania hata siku moja. Kwa hiyo wakiandika renki za muziki unaofanya vizuri duniani watasema R&B Marekani, watasema sijui nini, Singeli ndio itatajwa Tanzania, lakini amapiano haitotajwa Tanzania. Sasa kwa nini tung'ang'anie kufanya mziki ambao yani ni wa watu wengine? Umenielewa? Kwa hiyo we have to change. Tutengeneze huu mziki wetu tunaoenda nao, hauna jina lakini at least unaeleweka. Si ndio? Unaeleweka, tufanye huu mziki ndo tuupeleke. Lakini hapo wasanii wanawazingizia mashabiki. Maskini ya Mungu. Unamzingiziaje shabiki? Shabiki hakuwepo studio. Shabiki anakula kile kitu kizuri tu ambacho wewe unakipeleka kwa yeye. Usiseme mashabiki ndio wanapenda mziki huu, uongo.
Uongo, uongo. Hivi hizi mitikasi ambazo unaongea Foby, sababu unatoa elimu kubwa sana na watu wanazipata hizi, ni sababu kubwa ambayo tukajiita kwamba mtu hawezi kukudefine kwamba uko vipi.
Undefined person.
Yeah, ndio tukajipata pale.
Ndio maana mimi ni mtu mwingine. Kwanza nilianza natetea mziki mzuri. Natamani sana kutetea mziki mzuri. Kuna kipindi nilikuwa nataka nianzishe page ambayo naweka nyimbo zinazofanana. Umenielewa? Yaani unaweza kukuta huyu ameiba melody hapa, beat zinafanana. Nilikuwa nataka niwe naziunganisha zile nyimbo. Lakini nikaona niache, nitagombanisha watu wengi. Lakini tu acha nitetee mziki mzuri. Na ndiyo maana mimi kwenye page yangu, uwe kama msanii mkali, kama sikio langu linapita, mimi kitu alichonibariki Mungu ni sikio. Nasikia sana ngoma kali, hit song. Kwa hiyo nikisikia ngoma huwaga naiposti. Nimewaposti watu wengi sana, wengine mpaka siwajui. Yaani nikisha posti ndo mtu anakuja, brother, huyo mimi, umenielewa? Wale kina Ronzi, kina platform, kina nani, ngoma zao, ngoma moja tu nikisikia kali naiposti bila hiana. Kule ndo kutetea mziki mzuri. Ndio maana mimi niko tofauti, ndio maana najiita undefined person au mtu mwingine, the content master. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
Namna.
Yaani mimi sitoacha kuongea vile vitu ambavyo vinanyooka. Leo nipo, kesho nakufa.
Yeah.
Watu wanafiki sana, hawawezi kuongea vitu kama hivi hata siku moja, vitu vya ndani kabisa hawawezi kuongea, wanaogopa kuchukiwa. Kwa mfano nikiongeaga kitu mtu ananiuliza, juzi hapa nimetweet hiyo ya ma DJ, nimetweet ya wasanii pia kwenda South Africa kila siku, kwenda kushoot video waende nchi zingine, mtu ananiuliza, vipi wasanii wenzako hawakuchukii? Hawawezi kuchukia kwenye hilo swala? Mimi siogopi kuchukiwa. Hakuna mtu anayenisaidia kwenye mziki. Ushawahi kuniona labda napostiwa labda na wasanii fulani wachache sana ambao mimi naenda nao sawa, umenielewa? Kwa hiyo kwenye mziki wangu mimi
Mtu angekuchukia baridi tu alafu mpaka watu wanakupiga block mkubwa.
yani ingekuwa ukinichukia au ukinitukana afu tusi linabaki kwenye mwili, hapo ningekuwa sifanyi chochote. Lakini ukinichukia mimi